Watu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha au tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqa. Kumsaidia mtu katika kipando chake, aidha kumsaidia kumpandisha, yani yeye atakupanda hawezi kupanda ukamsaidia kupanda, ama wewe una kipando ukampa mtu lifti. Zamani ilikuwa ni farasi na ngamia, leo wewe una gari yako tembea, mwenzako aenda mahali kuna kafu itaanza, atachelewa, kuna jam, ukampa lifti ukamfikisha. Ama mtu mzima ukamsaidia, ukampa lifti ukamfikisha, ni sadaqa. Leo utaona mtu barabarani wasimama atakusomesha gari, mtu akupita kama hakuna mtu, kama ni mti ule. Ndiyo kuna hatari, kuna hujui, kuna wengine majini, la ilaha illallah, kuna wengine hujui, yani ni waizi, ni majambazi, wamvaa makanzu tu wajifanya. Mtu tahadhari kuchukua ni muhimu, lakini shida ni kwa wewe mtu wampita wamjua ni fulani, wapandisha kioo tinted asikuone, kisha wajifanya kama hukumuona na umemuona mwenzako na wamjua, ukapandisha vioo kusudi tinted, pengine gari hajui kama lako na hatojua mbele mbele. Hiyo yote ni katika suul khuluq, ni tabia mbaya, si katika kuwa pamoja, si katika wema, si katika maaruf, si katika sadaqa. Kwa hivyo kumsaidia mwenzako, na pia au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaqa. Umemwona mtu ana mzigo mwingi, ama kuyatokea sana katika mitaa yetu, mtu ambeba mfuko, ambeba viazi, tomato, ukampasukia, wewe kwenda kumsaidia kukusanya zile alizoangusha, ukampatia mfuko mzuri, ukamsaidia, ni sadaqa. Ama umemwona mtu mzima ambeba mzigo, kikapu ama kigunia, wewe barobaro kijana au mwanamke ni dhaifu, ukamwona mwanamke lakini si kwa nia lingine, si umemwona mwanamke wajifanya wamsaidia, ukifika nyumbani mwambie niandike namba yako ama ni la, wamsaidia ni mwanamke kwa kuwa ni mwanamke, na pia wajua hakuna fitna itakuja, si wajua na mume wake fika nyumbani waanze kuulizwa wamletea mwanamke watu fitna, haifai. Huwezi tafuta kibarua ambie bana, angalau atajulikana huyu hawezi kuleta fitna, lakini wewe barobaro mtafutie mwanamke ambaye njoo nikusaidie. Hizo ni njia za fitna ambazo kwamba hufai kufungua. Msaidie mwanamume mwenzako, msaidie mama mzee, msaidie mwanamume ambaye baba ni mzee ambaye kwamba mtu wa makamu, umri wa makamu, wamuona atembea toka sokoni na vitu vizito, msaidie. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo alitufundisha tabia hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona mama mzee ana mzigo wake, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsaidia, akambebea mzigo wake mpaka nyumbani kwake. Yule mama kwa kumshukuru Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nitakupa. Hajui kama ni mtume aliyomsaidia, hajui huyo aliyomsaidia kama ni mtume. Akamwambia, mimi nakushukuru sana, nitakupa zawadi. Nitakayokupa ni kuwa kuna kijana hapa Makka aitwa Muhammad, amekuja potosha watu, agawanya nyumba za watu, yani avunja nyumba za watu na kadhalika, usimsikize kabisa. Mtume sallam akacheka akamwambia, basi nikwambie, huyo ambaye kwamba umeambiwa ni hivyo ni hivyo ni mimi. Kwa maana kuwa yule ulioambiwa sifa zake ni mbaya, fitinisha watu, ndo mimi nilokufanyia hili jema kwa kwamba sasa unishukuru. Pale pale yule mama mzee akatamka shahada akasilimu. Kwa maana ile tabia njema ikamfanya yule mama kusilimu, kumsaidia mtu. Na hii si kusaidia Muislamu peke yake. Uko mahali umemwona hata kama ni mama si Muislamu, ni mwanamume si Muislamu, ameanguka na mzigo wake, ameangukiwa na mzigo yeye, ama ana mzigo amuona ni mzito mbeba, msaidie, ni katika Uislamu. Mtume alipomsaidia yule mama mzee, ajua si Muislamu, lakini akamsaidia, hakuchagua katika kusaidia ni nani. Yani wanaposema leo slogan zao service to humanity, Uislamu ulikuja na service to humanity kuanzia kitambo. Haya yote unaoambiwa kusuluhisha baina ya watu ni service to humanity, kusaidia mtu katika kumpa lifti, kumsaidia mtu kumpandisha kipando chake, mtu ana nauli ankatikiwa, mpe nauli yake, yote hiyo ni katika service to humanity. Hatuambii tu Mtume akusema Muislamu, hatukusema Mtume akusema tu'inu almuslim, anasema tu'inu rajula, aweza kuwa Muislamu, aweza kuwa si Muislamu. Kwa hivyo kusaidiana katika mizigo, kusaidiana katika yani hali kama